Ni muda mhafaka wa kufata matangazo yetu ya MTV tukikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Goma. Katika meza yetu ya matangazo tumekuandalia mengi, lakini kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Mtihani wa wanafunzi wote wa primari Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezinduliwa hii tarehe 3 Juni mwaka huu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amewaagiza watumishi wa halmashauri na watendaji kujiwekea mpango kazi wa kuwafikia wananchi ili kutatua changamoto zao. Ni hayo tu kwa muktasari, mengi mtaifuata katika udondozi wa habari zenyewe. Habari kamili. Mtihani wa wanafunzi wote wa primari Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanyika hii tarehe 3 Juni. Mtihani hii imezinduliwa na Waziri Priska Kamala katika mji wa Goma.
Le premier jour est consacré au français, à la culture générale et à l'éducation à la nouvelle citoyenne. Le deuxième jour portera sur les mathématiques, la science et l'éducation pour l'environnement et la santé. Je remercie d'ores et déjà les organes chargés de la préparation et l'administration de ces épreuves. Je suis rassurée que toutes les dispositions d'ordre matériel et technique pour garantir la passation en toute quiétude ont été prises en dépit du contexte particulier de son déroulement caractérisé par l'agression de notre pays et plus particulièrement notre province par le M23. Malgré cette agression et la perturbation des activités dans des zones occupées par le M23, le gouvernement provincial du Nord Kivu, en collaboration avec les services techniques de l'EPST, que je loue son implication, a mis tout en œuvre pour encadrer et intégrer les apprenants de tous les niveaux d'enseignement primaire, secondaire et technique en délocalisant certains centres de passation des épreuves évoluant et certificatifs des territoires de Masisi, Rutshuru et ceux du groupement de Kibumba à Goma, en vue de permettre aux candidats de ces entités de présenter ces épreuves dans des conditions apaisées.
Huku wanafunzi wamoja waliokimbia makazi yao kutokana na vita hawakuweza kuhudhuria mtihani huu. David ni mwalimu akiwa katika kambi ya wakimbizi pa Bulengo.
Kuna watoto wamoja hawakuweza kufanya mtihani huo kwa sababu ya mazingira. Wamoja ni wagonjwa, wengine wamekata tamaa, wengine kwa sababu ya kuwa watoto wengi ndani ya shule moja, wengi hawakuweza ingia huko, na wengine ambao walikimbia kwa siku hizi ambao tumezifanya huku, kuna wamoja hata wakati huu wamekwisha kutwikwa mimba, hawakuweza kufika huko. Mimi kama mkimbizi, serikali sisi hatujui kama ni nini inaendelea kabisa mno. Tunahitaji sisi turudi kwetu, serikali ifanye bidii ijumuike ili tuweze turudia nyumbani kwetu.
Sorry.
Katika mji wa Kanyabayonga tumezungumza na mzazi ambaye watoto wake walilazimika kukimbia na kujielekeza katika mji wa Kaina ili kuendesha mtihani huo.
Watoto hapa Kanyabayonga wakufanya mtihani hapa, wote walienda wakafanya wakajielekeza pande Kaina, ndio walienda wafanyia mtihani.
Na maprocessus ilikuwa namna gani?
Bo, mambo yenye ilipitika kule, kwanza watoto walifanya examen huru, hakukuwa matatizo yetu. Tunaweza omba sio wazazi mtu watu tukazane, watoto wafanye nini, waweze wapate elimu yenyewe iko na.
Watetezi wa haki za kibinadamu huko Kanyabayonga wakiomba usalama kwa watoto wanafunzi ambao waliweza kuelekea katika mji wa Kaina kuendesha mtihani. Kaniki Salomo ni wa shirika la kutetea haki za kibinadamu SIDOP.
Wanafunzi wa Kanyabayonga, wa Bulotwa, hawa wameweza kuelekezwa, wameweza kufanyia mtihani yao pa Kaina. Hapo Kaina ndiko wameweza kufanyia huo mtihani. Basi hao wameweza kutumika tu hivyo tu kwa hali hii ya magumu ya mwende mkaone, kwani watoto ambao walikuwa ndani ya nyumba zao, na mtoto atakayefaa mtihani yafaa aweze kufaa mtihani akiwa na kichwa ambacho ako kwa utulivu utakaompelekea yeye kuwaza, lakini hawa wengi wao wanakimbia na wengine vile hata ingali mapema kujua wangapi ndio walifika na wangapi ndio wamekosekana. Sharti kuweze kuwa Wale ambao wamekosekana, kwani wengi wao wamejielekeza, wengine Miriki, wengine wako mbali na Kaina ambako hawaweza kushikana, wengine hawakuweza kupata hiyo habari. Yaani sisi watetezi wa haki za binadamu ndani ya Kidope tunashutumu hali ambayo ulimwengu napenda uendelee tu kurudisha Kongo chini, kwani kukutaka huwa inji ni kuwa vile masomo imekuwa tu kuundaunda kwa walimu kusikia huruma, ndiko wameweza kuandaa hiyo hali wa watoto waweze kufaa hiyo mtihani hata iwe ndani ya magumu.
Tukitoka Kivu Kaskazini tunajielekeza jimboni Ituri ambako tumezungumza naye Didonelosa, coordinator wa shirika la raia jimboni humo.
Ni siku ya kwanza, na siku ya kwanza yenyewe imeonekana sawa ni kuko kimya kwa Ituri, ndio tumefikiria kwamba mtihani kunaendeka mzuri, kwa sababu hatuyapata malalamiko hata ya ngambo moja. Kweli shida ambayo inaweza kuwa ni ya kwamba wanafunzi wengi, watoto wengi wanao umri ya kwenda shuleni hawakwenda masomoni kwa sababu ya kukosa usalama, na kuna mahali pengine hata masomo haikukuwa yanafunguliwa. Hii ndiyo shida tunaweza kuwa nayo. Tunaomba kwa government aweze kuboresha salama tu, kwa sababu hii ndio mambo ya muhimu, na kujenga masomo mahali masomo ziliweza kubomolewa ama zilichomwa. Pia kuna watoto wengi wanakuwa masiku hizi barabarani, watoto wakimbizi. Tunaomba government afanye makuu kusudi wale watoto wawaondoshe barabarani na kuwapa mahali pa kusoma.
Na katika taarifa za kiusalama ni kwamba hali imerudi tulivu kwa sasa katika mji wa Kanyabayonga. Hii ni baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23. Kasereka Swingi ni mwanamemba wa shirika la raia katika mji wa Kanyabayonga.
Hali ya Kanyabayonga kwa sasa ni doria ambazo zinapiga huku na kule. Majeshi yameshatia doria zake pembezoni mwa mji wa Kanyabayonga, kunako pande ine zote za Kanyabayonga wanamupiga adui kama nyama kabisa. Adui wamemupiga kuanza hapa Kanyabayonga, kuwa tayari iko pembezoni mwa mji wa Kanyabayonga tangu juzi. Serikali yetu FARDC wanafanya yote wawezayo ili kuweza kumfukuza adui. Mimi hapa kwa sasa niko ndani ya mji wa Kanyabayonga, na wakati huu ambao vita nakuwa katika kota ya Nyati ambako wanaume wako manyumbani na watu wa moja wa moja, ila wengi kati yao wamesha kwenda kabisa. Mji wa Kanyabayonga hamuna adui yoyote ambayo ameingia, anakuwa mbali kabisa. Kwa sasa wananchi wanaishi wakiwa na hofu, kwani wanajiuliza ijapokuwa madoria zinapiga, ni nani ambaye atakuwa bingwa? Wanatia imani sana ndani ya jeshi yetu ya taifa, kwani wanaona kabisa doria zinapiga kwa nguvu sana na majeshi yanaelekea kwenye vita. Wanatia imani kidogo, ila hawajui ni nani atakuwa bingwa kwa mwisho. Kitu ambacho tunahitaji serikali yetu iweze kufanya chini juu ili iweze kulinda watu moja moja ambao wanapatikana katika mji huu, kwani unajua bwana journaliste, tangu Kibirizi, Kiwanja, Rutshuru, watu wa huko waliweza kukimbilia ndani ya mji huu wa Kanyabayonga. Sasa wameshachoka kukimbia, wanakosa wafanye nini. Wamoja kati yao wamesema kama ni kufa wafie hapa mji Kanyabayonga, alafu wanaendelea kulia na sisi tunalia ili serikali ifanye mbinu zao zote ili iweze kumsukuma adui, sababu mji huu wa Kanyabayonga inakuwa makimbilio ya wakimbizi ambao wanatokea huku na kule ndani ya tarafa la Rutshuru. Kwa hiyo tunalia serikali yetu itumie chini juu ili iweze kumshinda adui.
Tropexel Sifa Wahu, binti wa ukoo wa Kivu Kusini mwenye umri wa miaka 21 aliyezaliwa ukimbizini nchini Kenya, baba Mkongomani na mama Mkenya, amebuni mradi unaoitwa The Remek Project unaolenga kujengea mayatima na wajane kituo cha mafunzo ya ushauri nasa, pia kutoa msaada muhimu kwa wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaosumbuliwa na vita vya uvamizi ambavyo vimepelekea milioni ya raia kuyahama makazi yao pasina Umoja wa Mataifa kuingilia kati.
Kama wanavyofanya kwa mzozo wa Russia na Ukraine. Kutoka Bukavu, Thompson Uji Batangalo William ametuandalia ripoti ifuatayo.
Binti Sifa Wahu akizungumza na vyombo vya habari hii leo alithibitisha kuumizwa na namna vile wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanavyotatizwa. The Remake ni mradi utakaohusisha kila mkongomani wa ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoa mchango wake wa kipesa na akili pasina kutegemea nchi za magharibi kwa kuokoa jahazi la wahami wa kivita, wajane na watoto mayatima mashariki mwa DR Congo. Mradi huo ambao umeanzishwa tayari nchini Kenya alikozaliwa Tropexel Sifa Wahu umekubaliwa na vijana wa nchi za Tanzania na Burundi kuungana pamoja mkono kwa mkono ili kusaidia ndugu zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Linda Makungu ni Mkenya ambaye amejiunga tayari na mradi huo ambao ni kupitia nguvu za kila raia ndipo usonge mbele. Anazungumza kuhusu mradi huo.
Naitwa Linda Makungu, nafanya uchoraji. Mimi ni sehemu ya mradi wa Remake. Lengo letu ni kusaidia wanawake na watoto wa Kongo ambao waliathiriwa na vita. Tunaomba ushirikiano wenu kuwezesha hili.
Mpango huo wa Remake Project chini ya uongozi wa msichana Tropexel unalenga kukusanya kiwango cha pesa milioni 15.6 pesa za Marekani kwa ajili ya kusaidia akina mama na watoto wanaoteseka na vita zaidi ya miaka 25. Kambale ni kijana aliyefiwa na wazazi wake miaka 20 iliyopita wakati wa vita, ila pia mke wake na watoto 4 walifariki huko Mugunga mjini Goma kwa bomu zilizorushwa na waasi wa M23.
Ni mradi mzuri kufatana na wahimizaji kisi tulisikia anapanga kabisa juu ya shiba Kongomani na kuona mapito tuko napitia huku vita tuko na kimbia kimbia, batusaidie, tuko nyuma yabo kabisa, bakaribia sana. Mungu ababariki sana.
Elia Batandi ni kijana toka Kivu Kusini. Aliposikia habari za mradi wa Remake alisema,
Mie ndaomba tu presida asaidie sana, afuate hii muradi Elinda Makungu analeta, baungane mkono juu vrema vita kabisa, huku tunateseka sana na vita.
Nchi za Kenya, Burundi na Tanzania, vijana wengi wenye kukerwa na mateso ya majirani zao tayari wamesema kuunga mkono mradi huo unaoongozwa na Tropexel Sifa Wahu kwa kusaidia ndugu na majirani mashariki mwa DRC, ila pia kupiga kelele kubwa za kuomba haki sawasawa kati ya ngozi nyeusi na nyeupe.
Kungu, Mungu asaidie sana kwa hii muradi yako. Vraiment tunashukuru sana na president wa republika tunamusi sana, ajikaze sana kabisa, akuimize mkono, tuko nyuma yako.
Mwanzilishi wa mradi huo ni toka miaka miwili iliyopita ndipo aliamua na kuanza kufikiria namna atakavyosaidia ndugu zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata ingawa hajawahi kuitembelea nchi ya DRC. Ni miezi 4 sasa tangu Tropexel Sifa Wahu ameuanzisha mpango unaoitwa The Remake Project Fundraising Program. Kutoka Bukavu, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa MTV.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amewaagiza watumishi wa halmashauri na watendaji kujiwekea mpango kazi wa kuwafikia wananchi ili kutatua changamoto zao. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa maelezo hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita katika ziara yake mkoani humo.
Tusubiri maamuzi ya mahakama, alafu tunaenda hatua nyingine. Bado utadai tu haki zako. Hiyo mifuko ya shilingi elfu ya milioni shilingi 10,200 itapatikana, lakini itaingia kwenye madai ya pili baada ya hili la kwanza ambalo wazee wanaonekana wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kushinda kesi. Wewe endelea kusimamia kama wazazi wako, endelea kila unapokwenda baba na mama waambie watulie, nenda wewe unaweza kujenga hoja, hao wasitembee tembee, kwa sababu kila kitu taifa hili kila mmoja ana haki yake na haki itaendelea kutumika, na kwa bahati nzuri liko mikononi mwa mkuu wa mkoa, analijua. Wewe siku ya tarehe 20 nenda kwenye mahakama, majibu yoyote yale mkuu wa mkoa atakuongoza, hana shida. Hapana, hawatafungwa tena, hawatafungwa tena. Mkuu wa wilaya anapenda haki na mkuu wa mkoa anatenda haki.
Awali akisoma taarifa ya ujenzi wa jengo la utawala wilaya ya Nyang'hwale, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Husna Tony amesema usanifu wa ujenzi huo ulifanyika tangu mwaka wa 2016 ambapo ujenzi ulianza mwaka wa 2018. Za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amewaagiza mkuu wa mkoa wa Geita pamoja na mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale kuhakikisha wanasimamia migogoro ya ardhi inayohusisha shughuli za uchimbaji wa madini kutokana na changamoto zinazojitokeza, hasa wananchi kunyanyaswa na wamiliki wa leseni za uchimbaji. Majaliwa amesema swala hilo lifuatiliwe, haki iweze kutendeka sambamba na wengine ambao wamekuwa wakitumia kigezo cha leseni za uchimbaji kwa kuwanyima haki wamiliki wa ardhi, hasa baada ya maeneo yao kugunduliwa kuwa na madini ya dhahabu.
Hapa mtendaji mkuu ni mkurugenzi, kuna wakuu wa idara, lakini tuna wale wasaidizi kwenye idara hizo. Sote lazima tuwe na mipango kazi, mpango kazi ambao unahusisha pia kuwatembelea wananchi wenye vijiji. Kule vijijini wale wananchi hawana uwezo wa kuja hapa kila siku, pamoja na jengo zuri la kutolea huduma. Hapa ni mahali pa uratibu tu, lakini kazi zenu zote nye vijijini. Afisa elimu, shule ziko vijijini, tunakutarajia kwa wiki mara tatu nne utakuwa vijijini. Hapa ni kwa ajili ya uratibu. Hivyo hivyo afya, mifugo, vuvi, maji na kila mmoja kwenye sekta yake.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Bwana Martin Shigela ameahidi kufuatilia jambo hilo ambalo hukumu yake itatolewa na mahakama ya wilaya ya Nyang'hwale Juni 20 mwaka huu, na kuongeza kuwa migogoro ya namna hiyo inazidi kupungua mkoani humo kutokana na jitihada ambazo zinaendelea kuchukuliwa za kusimamia haki za wamiliki wa awali wa ardhi.
Anayelalamikia akapanda ngazi kwenye baraza la ardhi la wilaya. Juzi nimefanya ziara kwenye wilaya hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mzee Bambo alikuja tena kwenye mkutano wa hadhara. Nikamwambia Mzee Bambo, nakufahamu, wala usihitaji tena kuongea. Mimi nataka kuuliza, haki yako umepata au hujaipata? Akasema bado sijaipata, nahangaikia haki yangu. Nikawauliza wa wilaya, wakasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yule aliyeshindwa kwenye baraza la ardhi la kata alikata rufaa kwenye baraza la ardhi la wilaya, ambako kesi imepangwa tarehe 20 ya mwezi wa 6 ndio hukumu itaweza kutolewa kwenye mgogoro huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaifuatia jambo hili, lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, migogoro ya namna hii kwenye wilaya hii, nataka niseme ukweli, inapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Ni kwa ripoti hiyo kutoka Tanzania ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye redio shirika eneo nzima ya maziwa makuu. Kwa utangazaji wake ilikuwa mimi Nadège Mulemba na kuaga nikisema kwaherini.